Haya, leo ni siku njema na Mungu wetu ni mwema kabisa. Atukuzwe Simba wa kabila la Yuda, Yesu wa Nazareti aliye Bwana na Mwokozi. Ni safari yetu tena nyingine ambayo Mungu ni mwema. Aha, ya kutoka Dar es Salaam kuelekea Nairobi. Leo ni siku njema na hapa tuko Ubungo. Mungu ni mwema tena ni mwaminifu. Atukuzwe Simba wa kabila la Yuda. Apewe sifa wa Nazareti. Atukuzwe Mwokozi wa ulimwengu. Ni safari yetu tena, ni safari nyingine. Mungu ni mwema tena ni mwaminifu kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi. Kimbilio Simba wa kabila la Yuda. Zaidi yake hayupo mwingine, na mtukuza Simba wa kabila la vita. Upewe sifa Yesu wa Nazareti, uliye Bwana na Mwokozi, uliye Bwana na Mwokozi, amiri jeshi mkuu, Simba wa kabila la Yuda, na kuinua Yesu wa Nazareti kwa sababu ni mwema tena ni mwaminifu. Ni safari nyingine ambayo Yesu, wewe ni kimbilio na msaada wa karibu. Upewe sifa Simba wa kabila la Yuda. Asante mwamba wa uzima kwa Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi, amiri jeshi mkuu, Simba wa kabila la vita. Safari yetu ya kutoka Dar kuelekea Nairobi. Mungu upewe sifa Kristo, Simba wa kabila la Yuda. Asante kwa sababu ni mwaminifu. Asante kwa sababu ni mwaminifu. Upewe sifa Mwokozi wa ulimwengu, katika jina la Yesu. Yesu anasema si kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakayeingia kwenye ufalme wa Baba yangu, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu. Tuko kwenye mji wa Dar es Salaam na Yesu ni mwema tena ni mwaminifu. Anasema si kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakayeingia kwenye ufalme. Si kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakayeingia kwenye ufalme wa Baba yangu, bali ni yeye afanyaye mapenzi. Kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 7 na ule mstari wa 21. Si kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakayeingia. Kumbe gharama ni kuingia. Gharama si kumpamba kumuita Bwana, gharama ni kuingia kwenye ufalme. Anasema si kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakayeingia. Kuingia si kuhubiri, kuingia ni tabia ya mtu. Ndio maana Yesu anasema si kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakayeingia kwenye ufalme wa Baba yangu, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu. Mtumikie Yesu kwenye kipindi cha zamu na nafasi yako, hasa kwenye siku za mwisho. Atukuzwe Simba wa kabila la vita. Upewe sifa Yesu wa Nazareti, uliye Bwana na Mwokozi, amiri jeshi mkuu, Simba wa kabila la Yuda. Asante kimbilio, asante msaada karibu. Upewe sifa Mwokozi. Yesu ni mwema tena ni mwaminifu. Yesu ni mwema tena ni mwaminifu. Anasema si kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakayeingia kwenye ufalme wa Baba yangu, ila ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu, hasa kwenye siku za mwisho. Yesu ni mwema tena ni mwaminifu. Simba wa kabila la Yuda, Mwokozi wa ulimwengu. Atukuzwe Simba wa kabila la vita. Yeye ni mwema tena ni mwaminifu. Anasema si kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakayeingia kwenye ufalme wa Baba yangu. Ni mwaminifu pekee, Simba wa kabila la Yuda, Yesu wa Nazareti. Yesu ni mwema. Atukuzwe Simba wa kabila la Yuda.
Mwokozi wa ulimwengu. Yesu ni mwema tena ni mwaminifu, hasa kwenye siku za mwisho, kwenye nyakati mbaya na za hatari. Ni kipindi kizuri cha kukitumia, kipindi kizuri cha kuhubiri habari njema za Kristo. Kwenye nyakati mbaya na zenye hatari, ni kipindi pekee ambacho nahitaji ukitumie kwa hali zote, na Mungu atakusaidia katika siku zako za maisha yako. Yesu ni mwema tena ni mwaminifu kwa kila jambo. Si kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakayeingia kwenye ufalme, kwenye mbingu zile, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Mungu aliye juu. Maisha bila Yesu. Wengi wanalitumia hili jina pasipo faida. Unapolitumia jina la Yesu, changanya na tabia zako. Usilitumie jina kana kwamba litakuja likuhurumie kukupeleka uzimani, kwa sababu hakuna kipindi kizuri na nyakati njema zenye kuzitumia kama kipindi hiki. Hiki kipindi ni kizuri sana kwa wale wote walio safi, wale wanaomwita Bwana kwa moyo safi. Unapolitumia hili jina, usije ukafikiri litakuhurumia. Kama wewe ni mwovu, hutahurumiwa wala hutasamehewa. Ndio maana Yesu kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 21 anasema si kila